Haleluya, watu wa Mungu. Nikawa na tafakari kwa namna au kwa suala la hatima. Nilikuwa nikijiuliza hatima, hatima, hatima. Nikiangalia hakuna mwanadamu asiyekuwa na hatima. Asiyekuwa na hatima. Sasa nikawa najiuliza hatima ni nini? Yaani hatima kwa ujumla wake ni nini? Kwa wenzetu wanasema fate au wanasema destiny au wanasema conclusions. Yaani nikawa najiuliza hatima, hatima ni nini? Hatima ni nini? Nikaja kujua hatima ni mpango au ni kusudi au ni mustakabali wa maisha uliopangwa na Mungu. Wanasema divine destiny kwa mwanadamu ambao kabla ya kuzaliwa, yani inakuwa ni mustakabali wa maisha uliopangwa na Mungu kwa mwanadamu kabla ya kuzaliwa. Ambao sasa kwenye hiyo hatima nikawa naangalia kwenye hiyo hatima, kwa nini yani, kwa sababu hatima, hatima, hatima. Nikaja kugundua kwamba inakuwa imehusianisha kwamba ndoto, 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 mtu huyu mtu ana ndoto gani? Yani inakuwa imehusianisha ndoto, malengo, na sababu ya kuwepo duniani. Yani, nahisi kwa sura kama hiyo. Yani kuzungumzia ndoto, ukizungumzia malengo, yani maana yake malengo, huyu mtu ana malengo juu ya kitu fulani, malengo hivi, ana ndoto juu ya kitu fulani. Maana yake pia huwezi ukawa na hatima au huwezi ukawa na ndoto fulani, halafu hiyo ndoto unaoifukuzia usiwekeze muda wako pale, usiwekeze gharama zako pale, kwa sababu pia hatima ni inapambaniwa, inapambaniwa, inapambaniwa na ina namna pia ya kulinda hatima. Kuna namna pia ya kutoa nguvu, jitihada fulani. Sasa nikawa natafakari hatima, hatima, hatima. Na hatima ziko za aina mbalimbali. Kuna mwingine anakuwa anaona hatima kwenye, kuna mwingine anaona hatima kwenye ibada, inaweza imebebwa na ibada. Kuna hatima imebebwa na, kuna mwingine amezungumza hatima imebebwa na mali. Kuna mwingine hatima na yeye imebebwa na anasa za aina mbalimbali. Sasa nazungumzia hatima, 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 hatima inayozidi hatima zote ni hatima iliyobebwa na ibada. Yaani basi lililobeba hatima ambalo kwenye basi limeandika ibada, yani limeandika ibada. Hiyo ni hatima iliyo na mwisho ulio mwema. Yani ni hatima ambayo ina mwisho fulani so amazing, so amazing. So amazing. Kwa hiyo nimeona nilikuwa nikitafakari kwamba hatima, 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 hatima. Imetupasa kizazi hiki kuwekeza au kuangalia hatima zetu zibebwe na ibada, zibebwe na maisha ya ibada, yani ya kujitenga na uovu, kwa sababu ule uovu unaharibu hatima zetu, ule uovu unaharibu ndoto zetu, ule uovu unaharibu mwisho wetu, yani ule uovu unaharibu ile sababu na kusudi la Mungu, kutuweka mahali, yani kuanza kusema ngoja ni muumbe mtu ni kwa mfano wangu. Kuna kusudi, kuna mustakabali ambao wa maisha atakayoenda kuyaishi. Yani kuna mpango na nimeupanga, nimeuratibu kwa ajili ya mtu huyu atakapokwenda kuishi awe kwa sura gani. Kwa hiyo ule uovu unatutenga na mustakabali, ule uovu unatutenga na kusudi ambalo Mungu kabisa muumba mbingu na nchi aliyetuumba mpaka sisi, unakuwa unakinzana naye. Kwa hiyo ni hatima kabisa iliyo bora ni ile inayoangalia kusudi la kuumbwa, kusudi la mpango wa Mungu, kusudi la mustakabali wa maisha uliopangwa na Mungu mwenyewe. Basi nikuache na tafakari hii. Amen.